Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula Juma Lokole, Kajala Masanja na watu wengine kadha wa kadha walikuwa kwenye shughuli ambayo ilikuwa inafanyika siku ya juzi usiku. Ulikuwa ni usiku wa Marioo, ambapo hapa naona Jux alikuwa akiperform na Paula hapa alikuwa akionyesha mauno ya hatari na mauno Jux alipokuwa akiperform, basi Zuchu alikuwa akionyesha mauno. Jamani, tunakumbuka kuna kitu kimoja hivi kwamba kuna skendo ishagawahi kutokea, Jux aishawahi kutoka na Paula. Kuna kipindi fulani hivi ambapo watu walikuwa wanasema hivyo kwamba bwana Jux alikuwa anatoka na Paula, japo ilikuwa ni skendo ambayo ilivuma tu, lakini haikuwa na ushahidi na waliovumisha walikuwa ni watu wa karibu kabisa na hii familia, wakasema bwana Jux anatoka na Paula na ni kwa sirisiri na nini, lakini ipo siku basi kila kitu kitawekwa wazi. Unaona bwana, kwa wahenga walisema kitu ni kwamba bwana lisemwalo lipo, na kama lipo basi tambua siku moja litakuja. Kwa hiyo hata hiki pia cha Jux kutoka na Paula inawezekana ikawa ni kweli au rahasha, we never know, au sio? Sasa hapa bwana, kuna video imeweza kupostiwa ya Paula akiwa anacheza kwelikweli, akiwa anaonyesha maono yake kwelikweli, akiwa anaonyesha maono yake akiwa na huyu Juma Lokole. Pia naona kwa pembeni yake kuna mama yake, Paula nikata maono kwelikweli.
Nini? Kanamna, kuna kanamna. Hey. All I wanna do me. All I wanna do me. Nini? Kanamna, kuna kanamna. Hey. All I wanna do me. All I wanna do me. Nini? Kanamna, kuna kanamna. Hey. All I wanna do me.
Haya, huyu akaja akasema kiukweli show ilipendeza sana na hii nguo siongei kinafiki. Hii nguo siongei kinafiki. Paula ilimpendeza mno. Huyu akaja akasema kwamba kama una akili timamu na umelelewa kwenye familia yenye maadili, hichi kitendo lazima uchukie. Mama, unaenda na binti yako klabu kweli? Hiki kitendo lazima uchukie. Anasema kama umelelewa katika familia ya maadili, familia yenye akili timamu, basi ukiona mama na mwana wanaenda wote wanaenda wote club, basi lazima roho yako ikuume na uchukie. Huyu akaja akasema huyu Juma Lokole ni mnafiki kwa sababu hana adabu. Kwa sasa kwamba hao wanaperform wote washatoka naye. Unaona bwana, so hiyo ni comment ambayo imeweza pia kugusia kila ambacho nimetoka kukiongea, kwamba bwana inasemekana kuwa Jux pamoja na Jux alishagawahi pia kuwa katika mahusiano na Paula. Naona bwana Jux pamoja na Paula alishagawahi kudate. Kwa hiyo ndo hivyo. Akaja mwingine pia akaja akasema kwamba mtu na mama wote ni wapuzi tu. Kwa sababu kwamba Juma Lokole ana mpya hapo, kwamba Juma Lokole ana mpya hapo zaidi ya umbea. Da, kweli wanaume wa da. Anasema sasa tufanyeje? Ndio. Akaja akasema kwamba mama na mtoto yote mashangingi. Kwa sababu kwamba kumbe ana mama, kwamba anasema kumbe na mama yupo. Yakaja akasema sio bure anakulipa Paula. Kwa sababu kwamba kweli kapendeza. Kwa sababu kwamba familia hii bwana da. Kwa sababu kwamba tangu Paula wapatane na Marioo, Paula amechange sana. Kwamba bwana tangu Paula awe na Marioo, basi Paula amebadilika mno. Huyu akaja akasema pia kwamba kituo kinachofuata nadhani ni kwa Jay Melody. Kwa sababu kwamba kamependeza. Amevaa kama eti amevaa kama marehemu Alia, pigo zake kalipendeza, dogo kavaa kistar walai. Wow, so I like her. Naona bwana, so hizo ni baadhi ya maoni ya watu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema mtihani huu jamani, anasema pesa inapatikana wapi na laana kama hizi? Allah, amlaze mahali pema peponi mlezi wangu. Okay, huyu akaja akasema ila nyie watu mnachekesha sana. Sasa unakuja kuangalia ya nini? Si upite tu. Huyu akaja akasema mahusiano ya Kajala yameexpose kwamba mahusiano ya Kajala yameexpose ni jini. Ni jini gani? Ni jini gani? Kajala yupo zero kabisa kichwani. Anasema Makonde akimfanya kuwa CEO lakini alichemsha kwa kuwa ana akili zero kichwani. Sasa amebaki kuhangaika kwenye masteji za klabu kujizalilisha. Anasema bora atulie sasa, maana kila siku anavojikurupusha anazidi kujiharibia mwenyewe. Okay, sawa. Kwa sababu kwamba kosa vyote lakini sio akili. Yaani mama na mtoto wote wamekosa aibu. Yakaja akasema huyu mama kajichetua hadi akapoteza radha. Very sad. Yakaja akasema mama na mwana ni mtihani mtupu. Kwa sababu kwamba tena huruma mno. Yakaja akasema yani hata nijaribu kuzima data kiasi gani nashindwa kuimagine nipo hapa na binti yangu wa miaka 19 alafu eti namsindikiza mwanangu kwenye show ya boyfriend wake, naenda kifua mbele kabisa. Hawa wanataka kujifanya wazungu lakini wapo bongo. Huo uzungu huo hautaweki. Anasema kwamba sio kacha yetu, wataishia kuvaa na kuoga mitusi na kudharaulika, labda kama wahamie Ulaya. Naona bwana. So hapa anasema hata kama ajizime data kiasi gani, ajisahaulishe, ajifanyeje, ajivuruge kiasi gani, hawezi kumsindikiza mtoto wake wa miaka 19 kwenye show ya boyfriend wake, alafu kifua mbele afike aanze kutamba na haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hana miaka 19, ana miaka 21 au 22. Kwa sababu kwamba aliyekwambia Paula ana miaka 19 na nani? Nani amekwambia hayo mambo? Anafanya mzungu tu. Hebu kwamba nani amekwambia hayo mambo anafanya mzungu tu? Hebu kwenda huko. Anasema kwamba wewe umekulia zako kijijini huko ugali na mrenda, unakuja kutuchosha hapa. Tembea.